Vitoto vya 2000 inasemekana hivi sasa vimekuja na upepo wa kisulisuli, vinatikisa, sio mchezo. Kubwa zaidi ni hili la bwana Jux, amedondokea kwenye kitoto cha 2000, tena kitoto chenyewe cha Nigeria. Yani ameamua sasa kuhama Bongo, alipita na mishangazi mbalimbali hapo. Sasa hivi ameamua ahamie kwenye vitoto vya 2000. Huyu mpenzi wake mpya huyu Prisi ni mtoto wa 2001. Lakini ukiangalia maisha alokupo nayo, wengi tunaweza tukamchukulia poa. Ni mtu ambaye ana maisha expensive sana. Kwanza kabisa kwenye familia aliyotokea, anaishi na mama yake na mdogo wake wa kiume. Mama yake alikuwa ni mwigizaji na yeye mwenyewe pia amemuingiza kwenye uigizaji. Sasa kikubwa zaidi cha kushangaza ni vitu anavyomiliki. Mtoto mdogo ana miaka 23 hivi sasa, lakini anamiliki makampuni makubwa, ana kampuni ya nguo, hizi nguo expensive, lakini pia ana kampuni ya handbag, handbag za kisasa kabisa, lakini pia ana kampuni ya viwanja, real estate, ana nyumba, maviwanja. Kwa hiyo unaona kabisa vitu anavyomiliki ni vikubwa mno. Kwa hiyo tunaweza tukamchukulia poa poa, lakini ni mtu fulani hivi, yani expensive expensive sana. Kwa hiyo kwa Jux unaona kabisa kama ameingia kwenye mahusiano naye, ina maana na yeye ana target zake hizo za kupushi mziki wake, biashara yake. Kwa hiyo ni vitu vizuri. Unaweza ukaingia kwenye Insta yake pale ukamwangalia makampuni yake ameyatagi. Unaweza ukatuambia pia penzi lao unalionaje? Litadumu au ndio vile tena tusubirie baada ya miezi kadhaa? Maana wabongo hawajambo.